Meneja habari wa klabu ya soka ya Vipers ya nchini Uganda, Muwanga Kenneth Kelvin, ameonekana kuvutiwa na performance ya Simba katika michuano ya kimataifa kwa mwaka wa 2021 2022 na miaka iliyopita kutokana na ubora ambao Simba amekuwa akiufanya. Katika mazungumzo maalum na Musa Nkoningo, Kenneth anasema wao wanavaa jezi nyekundu na Simba anavaa jezi nyekundu, kwa hiyo wote wanavutiana katika mazingira ya kuweza kupambania nembo na kusogea zaidi. Na kama haitoshi, Kenneth amefanya mazungumzo maalum na mimi ili kuzungumzia namna ambavyo anavutiwa na wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, katika kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Na nimemuuliza ni kwa namna gani wao kama Vipers ya Uganda wanavutiwa na ubora ambao Simba amekuwa akionyesha kwa nyakati tofauti katika michuano ya kimataifa, ikiwemo kufika hatua ya robo fainali katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kufika katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wao kama Vipers wanavutiwa kwa kiwango gani na sehemu ya mafanikio haya ambayo wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, wamekuwa nayo kutokea katika ardhi tukufu ya taifa la Tanzania? Na haya ni sehemu ya majibu ambayo Kenneth ameweza kunijibu. Mazungumzo ni katika lugha ya Kiingereza, lakini usijali kwa sababu tafsiri imefanyika hapa, utaelewa vizuri kabisa kwa ambaye kidogo lugha inakupiga chenga.
Wow, Simba puts on red color. Vipers puts on red color. Of course, Simba is an inspirational to us as a club.
Simba Sports Club na Vipers wote tunavaa jezi nyekundu. Ni ukweli usio na shaka, mafanikio yao kwenye kipindi cha karibuni yanatuvutia kwetu kama club.
The way they do their things, how they have performed, and how they have developed football in Tanzania, and of course, bringing in all foreign players, good players that can perform.
Tazama namna wanavyofanya mambo yao, ni kivutio tosha kwetu.
I believe this is the target we are looking at at Vipers.
Tunavutiwa nao sana, lakini nadhani wanachangia na kuendeleza soka la Tanzania na ukanda wetu kwa ujumla.
Simba has been an inspirational, and I believe one of
Pamoja na kuwa na wachezaji wazuri ambao wanasajili, naamini kupitia Simba Sports Club muda mchache ujao tunatamani kuwa na mahusiano ya karibu kuliko ilivyo kwa sasa, ikiwemo kuomba kucheza mchezo wa kirafiki na wao, ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea msimu mpya wa ligi ya mabingwa Afrika.
in a few time to come, we would like to also have a friendly with them. If we don't meet in Champions League, we would play a friendly with them, and I believe to be a good level for us to gauge ourselves for, because Simba is there, has been like a Champions League quarterfinal, semi-final, so that is our target also.
Bila shaka utakuwa ni kipimo bora kwetu kutokana na ubora walionao, na tunategemea kufuata nyayo zao, ikiwemo kufika robo fainali na nusu fainali ya michuano ya CAF, kwa sababu wamekuwa ni kivutio tosha kwetu.
So Simba has been an inspirational to all of us, and of course it's what we are doing, and a relationship with them will not do us bad in case there is any links with them.
Na huo ndio mwelekeo wetu. Kama tunavyofanana katika uvaaji rangi nyekundu kiwanjani, basi nasi tunahitaji kufikia hayo mafanikio walionayo Simba, kwa sababu tuna vipaji vingi hapa Uganda.
And I believe that is the way to go for African football. And, since we share the colors, I believe we have also nurtured enough talent in Uganda that we believe that has been inspirational to Simba.
Kwa mfano, Emmanuel Arnold Okwi alitoka hapa kwetu kuja hapo Simba na baadaye kuitapakaa dunia.
The likes of Emmanuel Okwi came through our club,
Hivyo tunaamini tutafika, na hata kama ikitokea tumekutana na Simba katika michuano ya kimataifa, nadhani itakuwa ni moja ya mechi bora kuwahi kutokea ukanda wa Afrika Mashariki.
then to Simba, and then the rest of the world. So we believe that we can establish that development, and Simba has been an inspirational. And if it comes to Champions League and we are facing Simba, wow, that would be the best, one of the best matches the African continent will witness.
Aha. Okay, Kenneth, thank you so much for joining us in Tanzania, and thank you so much for your cooperation and your generosity. I wish you good preparation. I wish you good luck going to the next season to do well as Simba does or as Simba did in a CAF Champions League last season.
Yeah, sure. Thank you, my brother. Thank you for everything. Greetings to Tanzania.
Yeah.
Pole pole, pole sana.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Kwani wewe hujui kuzungumza Kiswahili, Kenneth?
Iko pole pole, iko ya chakula, sio ngumu.
Ah, basi mimi nakushukuru sana. Thank you so much.
Nakushukuru sana.
Aya, asante.